Ukiona mwanaume una nguo nyingi kuliko mke wako, jipeleke hospital, wewe sio mzima, kwa sababu biologically katika uumbaji na jinsi tulivyoumbwa, mwanamke ni kiumbe ambacho kinapaswa kiwe na nguo nyingi zaidi, mafuta mazuri zaidi, vitu kila kitu zaidi, kwa sababu wao ni second material, sisi ni first material. Ndio maana mwanaume upakae mafuta usipakae unang'aa tu, lakini wenzetu hawa wanapaswa tu mafuta tuzuri. Sasa unamkuta mwanaume, mama amemwagiza mafuta, amemletea mifuta hiyo ile mizito mizito, utafikiri anaenda kupaka grisi ya baisikeli, sijui ya mnyororo wa pikipiki, sijui. Mke wako sio mnyororo wa pikipiki. Mke wako anahitaji tule tu mafuta twa kutikisa kidogo, alafu anaminya, tunalia psh, tunatoka, anapaka tu mafuta tuzuri, ana mafuta utafikiri anaweka kwenye mashine ili iwe nazunguka vizuri. Kuna mafuta ya wanafunzi na mafuta ya mke wako. Sio mama nagombaniana kikopo na wanafunzi, mama mafuta yako huku yanatafuta nini? Mafuta ya wanafunzi kwenye chumba cha baba. Ndio maana kuna wakati wanaume mnasema, oh, unajua mimi mke wangu mbaya, nilikosea kuchagua. Hujakosea kuchagua, umekosea kutunza. Mama napaka mafuta ya mgando kama ugali, alafu nategemea awe na ngozi laini, hata perfume huna. Kama kananuka vikwapa, wenzake wanashindwa kumuwao, maana wakisema wanasikia perfume. Wanaume, umeenda kwenye dressing table ya mke wako, mama nataka dressing table inakaa kama vile anatafuta utafiti wa corona, tumafuta hapo tu nini, tungine hapa, tungine toka. Ndio mama anajisikia raha. Ndio maana zawadi ya mwanamke ni dressing table ijae tu vitu hapo. Ngoja niwaambie, mwanamke ndio kiumbe pekee ambacho kina enjoy kuzungukwa na materials, hata kama mengine hatumii, lakini moyo wake uone yapo. Ndio raha ya mwanamke. Kama nawasingizia wamama, mseme wamama nataka akifungua freezer, mnaita freezer, friji ile, mama nataka akifungua hivi, kabla hajachukua chochote, au anaimba wimbo. Yani anaangalia hapa, anakuta kuna soda, kuna coca, kuna juisi, kuna nini, kuna ananguruma tu. Yani kwamba ninywe nini, ninywe. Baadaye anakosa cha kuchagua, anarudisha, nitakunywa baadaye. Moyo wako umeridhika. Mwanamke anataka hata anapoangalia nguo zake ukutani siku ya kuvaa, anaunguruma. Ziko hapo. Kuna wakati mke wangu anaamka, utasikia mimi ndio mke wa mtumishi ambaye sina nguo nyingi. Namuuliza mke wangu, maboksi yote haya, masanduku yote yamejaa nguo zako, ukuta wote mpaka sioni rangi ya ukuta, nguo zako. Anasema ziko wapi? Ziko wapi? Unajua kwa sababu gani? Mwanamke ndio kiumbe pekee hakina past, kina present and future. Ndio maana hakuna lugha mwanamke hataki kuisikia kama kumwambia nilikupa, nilikununulia. Unazungumza past. Anataka present, nina kununulia leo, kununulia, sio nili. Wanawake hawataki kusikia nilikupa hela lini, wiki iliyopita, ndio inaendelea mpaka leo. Anataka kuseme nina sasa. Ndio kiumbe kinaitwa mwanamke, hakina past. Ndio maana nguo ukimnunulia leo, kufika kesho ime expire.